President Uhuru Kenyatta hosts four heads of state at the launch of Kisumu Port. However, demolitions of structures built on Kenya railway land continued today at Winmart Market within Kisumu City. Here are some views from affected traders.
Kukuja jana napata kama tingatinga inafagia area hii mpaka nikabaki na shida sana, kwa hata mimi niko na watoi, niko na familia na nalipa nyumba, so sijui nitaanza biashara wapi.
We are welcoming the president to come, but tuko na grievances which won't be shut down. Juu tuko na maloan za kulipa, watoto wanaenda shule, alafu hii tabia ya kukuja na tingatinga inalia ti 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 kila siku, alafu ikisalia hivyo mabati zetu zinaenda.
We are now misplaced na tuko na loans, tuko na watoto wa kuenda shule, hatujui tuende wapi. Tumeshtuliwa tu, wakakuja wakabomoa kila kitu.
What you can see here is that more than around 200 traders have been affected, but the number of people, the extended number of business people is about 3,000.
All right, that's how we wrap it here on KTN News Desk. Thank you so much for watching, and of course to the entire team that has made KTN News Desk a success, including your viewers. My name is Brenda Zeda Radido. Let's meet again tomorrow, same time, same place, for more news that is making the headlines. And of course, to our Muslim brothers and sisters, happy Eid ul-Adha Day.